Kama kawaida tupo hapa good morning. Lakini hakuna shida. Hello. Monile. Bwana, kama kawaida niko na dada Salma kwa raha zake, niko na Musa kwa raha zake. Henyo henyo. Kamutanga mutangalile bwana. Tupo ndani ya good morning. Mambo yanakwenda kama yanavyotakiwa. Bwana wewe.
Mene mrangu tasirimu niko Wasafi. Yaani hapa hakuna mfurugo, hakuna nini. Niko na pembe.
Salala. Yaani niko hapa yani hivi hivi ndani ya Wasafi.
Taratibu sasa. Good morning sasa na wewe unataka hapo hapo unataka usianzishe mfurugo.
Lakini tunarudi katika labda katika viongozi wa siasa. Kwa mfano labda tupo bungeni kipindi hiki, kipindi kile, kwa sababu wale viongozi ambao hawapo. Mfano tunampata mama yetu Mama Anne Makinda akiambia, asante waheshimiwa wabunge, sasa ni kipindi cha maswali na majibu. Naomba Mheshimiwa Halima Mdee.
Kiukweli naomba nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru, na mimi nasema tu kwamba mama yetu katika kipindi hiki lolote itakuwepo tu, lakini kikubwa ni kutunza amani.
Umezungumza hapo sasa, naomba tumkaribishe Mheshimiwa Sugu. Sugu, naomba nawe kwa kidogo kabisa tuzungumze. Tupo good morning. Karibu sana Mheshimiwa Sugu.
Yeah. I really respect, man. Niko ndani ya Wasafi 88.9 kutoka Mbeya Green City. I appreciate mdogo wangu Musa. Yeah. Niangalie nimevaa madini. Lazima usamini uwepo wangu kwanza, miwani. Mfikisheni mdogo wangu Diamond kwamba nimeingia leo, niko hapa good morning. Mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Sugu niko hapa na niwaahidi tu kwamba mwaka huu ni lazima niingie katika kinyang'anyiro. Lakini namuona dada Salma, miwani hiyo ungeniambia nitakuletea miwani moja ambayo ipo kiunyama zaidi. Hiyo nafikiri iko kwenye dola 100,000. Sasa nikuletea dola 300,000 itapendeza zaidi.
Mheshimiwa Sugu, nimekwambia ni kipindi cha good morning. Sasa unakwenda wapi huko? Sasa tunakwenda moja kwa moja swali kwa Mheshimiwa Lissu, naomba majibu tafadhali. Sasa tuzungumze kwenye bunge, na hili jambo lipo katika mustakabali wa taifa letu. Leo nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza kwanza Wasafi, na nimpongeze huyu kijana anaitwa Nasibu Abduli. Ni jambo jema sana. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, simama hapo hapo tumkaribishe Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mheshimiwa Mbowe, karibu.
Mimi nataka nizungumze na niseme nimefurahi sana leo kuitwa katika Wasafi, na nilizungumze hili kwa Watanzania kwamba ni lazima tuthamini mchango wa wanahabari mbalimbali katika taifa letu kwa kuangalia juhudi zao, vitu wanavyovifanya. Kiukweli hata kama tupo katika chama pinzani, ni lazima tuweze kutambua mchango huu kwa wanahabari.
Asante mheshimiwa, tuendelee sasa kipindi cha Good Morning. Mheshimiwa Musa.
Good morning. Habari za asubuhi.